Sasa hizi lafzi Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitumia yote katika mambo ya khair, katika mambo ya khairat, wasabiqu, fastabiqu, fas'au. Sasa wanasema watafiti na wanazuoni hawa wanaoshughulika na masala ya dalalatul alfaz, wanasema ilipokuja mambo ya kidunia Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wanadamu famshu fi manakibiha walladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, yeye ndiye aliyefanya ardhi hii ikawa ni dhalili, akaitweza hii ardhi kwa mwanadamu. Sasa amwambia mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia mwanadamu huyu famshu fi manakibiha, basi tembeeni katika zile pembe pembe za dunia mtafute ile riziki. Kwa hivyo katika masala ya kutafuta riziki duniani mwanadamu akaambiwa famshu, tembea. Mambo ya khairat fastabiqu, kimbia, fanya mashindano, sari'u, nenda mbio. Lakini katika dunia akaambiwa tembea pole pole, tembea. Lakini leo mwanadamu Waislamu aya hizi tumezigeuza. Mambo ya khairati, mambo mema, mambo ya taa, madha namshi. Wengine yahbu, atambaa hasa, si kwamba atembea, atambaa, ajivuta vuta hivi. Wengine paka wasukumwe, paka wasukumwe, bwana twende bwana, twende bwana tukaswali, twende bwana tufanye mambo haya, mambo ya khairi bwana, hebu fanya fanya basi. Na wengine paka watu wamrahi, wengine wambembeleze, wamfuate, wakae chini yake, wamuombe. Hakadha. Li'annahu ايش? Li'annahu yusari'u ila dunya. Yeye musaraa wake katika dunia, mbio katika dunia, musabaka kwenye dunia. Nguvu zake zote amezipeleka wapi? Amezipeleka katika dunia. Akimwona mwenzake katika biashara amefungua line hii ya biashara, na yeye afungua line hii. Amekwenda mbio kiasi hiki, amekwenda huku na yeye amekwenda huku. Mwenzake ansafiri huku na yeye asafiri huku. Wanashindana na mabidhaa. Nani analeta bidhaa ambayo ni latest, nzuri zaidi? Hujakatazwa. Lakini hadhihi alquwa wa hadha almajhud alazim, hii pupa na hii nguvu na bidii kubwa, kana yanbaghi an yusraf ila wain? Ilikuwa inatakaniwa ipelekwe wapi ikhwan? Kana yanbaghi an yusrafa ila al-akhirah, kana yanbaghi an yusrafa ila ad-din, kana yanbaghi an yusraf hadha al-majhud al-azim ila Allah tabaraka wa taala. Ujiwekee, utengezee hesabu kwa mbele. Lakini hii majhudi leo maa al-asaf ash-shadid wanadamu wanaimaliza duniani. Sibaq, musabaqa, musaraa fi dunya, amma fi al-akhirah mashi, tunakwenda kinyume na vile alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, famshu fi manakibiha. Sisi tunasema la, nusabiqu wa nusari'u fi manakibiha. Hii ndio shida. Fayambaghi lilmuslim an yatafattan lihadhihi almaani, atakiwa muislamu akae atie fahamu maana na lafzi hizi alizozitumia Allah jalla jalaluhu. Bali kumaliza kabisa, wanazuoni hawa wanasema katika kukimbia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kwake, akatumia lafzi ambayo ndio kubwa zaidi, akasema fafirru ila Allah. Inapokuja katika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi sasa kimbieni, firar, kimbieni. Na kukimbia maana yake ni kutoka, katika lugha ya Kiswahili ya mtaani vijana wanasema mibio. Wewe ukimwona, ukisikia pahali mtu anafukuzwa, zile mbio ambazo mtu anakimbia ndio hizo hizo anazostaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapotakiwa kukimbia kwake unakimbia mbio, sio unatembea. Firar, unakimbia mnyama na kufukuza, simba na kufukuza, unafukuzwa na watu wahalifu wabaya. Sasa zile mbio utakazokwenda kuzipiga zile ndizo unazokimbia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.